Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Siku ya jana bwana, ilikuwa ni siku fulani ambayo ilichekesha kidogo kwa mwanadada Nandy, ambapo Original East Media waliamua kumpa makavu live baada ya mwanadada Nandy kuonekana kwamba amemkaribisha Kofi na ameweka vitu vya ajabu ajabu mezani. East bwana aliweza kuposti posti moja, anasema wabunge, naomba mkimbie mje mfunje huyu Nandy. Akasema afu mie nitamalizia somo, where is the table mat? Kupanga table, vifaa vya kupikia vinatumika kusave. Come on guys, hii imekaaje? Alafu mwishoni akamalizia akasema hiyo frying pan kwa table sasa. Haya wauza vyombo mpeni Nandy ubalozi ili awaonyeshe followers wake changes. Hapa ingekuwa Nandy ninge hire someone professional. So baada ya Original East kuwa amemchamba chamba, akaingia mpaka YouTube na akawa ameweza kuposti vitu vingi sana ya kuwafundisha jinsi ya kuseti table na nini na nini. Kwa hiyo baada ya hiyo sakata zima na Original East Media akawa ameposti kwamba Nandy atia aibu taifa. Bwana majibu yamekuwa mazuri sana na wabunge wameweza kumpongeza sana Original East Media na kusema kwamba vichambo vyako bwana vina faida kwa sababu wewe uchambe mtu kwa chuki bali unachamba kwa mafunzo. Hatimaye Nandy ameweza kuposti kupitia peji yake ya Instagram zawadi alizopewa. Yaani Nandy amepewa mazawadi kama yote. Kwa hiyo hivi vichambo vya mitandaoni vimemsaidia, ni kama Nandy alikuwa amejisahau kidogo kwenye swala zima la jikoni. Na sio tu mwanadada Nandy, tumeona mastaa wengi sana hawawezi kuposti jinsi wanavyofanya dining ama nini. Mara nyingi wanaposti picha za mahoteli, wanaposti picha nje ya nyumba zao kwa sababu wanaona aibu, wanaona aibu kwenye swala zima la jikoni kwa sababu si watu ambao wanaweza wakawa kama vile wife material. Of course Zari huwa tunamchamba sana, lakini Zari kwenye swala zima la nyumba anajitahidi. Of course anaweza kawa anafanya for showing off, but ni mtu ambaye anapenda madikodiko, madecoration, manini, hata kama ni cheap, lakini ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri. Basi bwana Nandy ameweza kuposti hiyo mizawadi kama yote, wamejaa waandishi kama wote, na imeonekana kwamba amezawadiwa vyombo vingi sana mpaka amesema haoni haja ya kuweza kufanya kitchen party. Wabunge, hili swala zima la wasanii kujisahau sana. Kuposti picha maeneo tu, mfano mtu anaposti picha yuko hoteli, mtu anaposti picha yuko kwenye majengo ya watu, yani they don't post their own home kwa sababu they don't want people to see their reality. Unaona ni swala fulani ambao watu sasa tuanze kufanya labda interview, tuanze kufanya stars tour, kwa sababu kuna siku pia mwanadada Diva wa Clouds aliweza kuonyesha jikoni kwake, ilikuwa ni aibu, yani kila mtu aliweza kumcheka swala zima alikuwa anaonyesha, kwa sababu anaishi kwenye apartment lakini hata vyombo alikuwa hana, unaona, na ni mtu ambaye anasema kwamba anapenda sana kupika pika, ni mtoto wa Tanga. Kwa hiyo ni kitu fulani watu wengi watakuwa wamejifunza, pamoja na kwamba kuna watu wanafikiria Original East ni hater ama ni nini, lakini nadhani baada ya hii kitu wataona kwamba Original East Media ni media fulani ambayo wabunge wake wakichangia topic basi majibu yake huwa yanakuja faster sana. Mpaka wakati mwingine, sisi Original East Media tunampongeza Nandy kwa kuweza kupata mazawadi kama yote, na tunasema ni funzo kwa wasanii wengine. Please usahau kusupport kwa ku subscribe button, notification bell na kubaki hapa hapa kwa umbea kama yote. Bye bye.